Mimi sina sauti katika hii Kenya.
Okay. Hapa niko mji wa Kakamega pahali ambapo kuna mtu mmoja hivi aliweza kuuliwa. Wacha tuelezee ni nini ambacho kilifanyika.
Sasa kwanza nikianza naanza na jina yangu.
Ya, unaitwa
Kwa majina naitwa Raymond Wepukhulu Sikwekwe. Na before niseme na nilieleze kitu na ambayo ilitendeka, kwanza nataka kufikisha salamu zangu kwa Eugene ule wa kuchunga ng'ombe. Salamu yangu ingine nataka kutuma kwa Kevin ule wa kona mwenye anausanga pangi, anatuusianga mimi na rende yangu, long rende.
Yeah.
Alafu nilikuwa nataka kutumia pia shemeji yangu ambaye uanga nashona viatu kule Nairobi. Hii news ikifika huko ajue kumbe nimewakumbuka. Sasa wacha mimi nilieleze.
Yeah.
Wakati tulikuwa tumesimama pale kando, before ufike kwa mti upande wa kushoto takriban kilomita 200 tulikuwa tumesimama pale.
Yeah. Yeah.
Sasa ule mchamaa ambaye aliangamia, ule mchamaa alitokea upande wa huku, alikuja straight forward, alikucha.
Hakikuja.
Alafu sasa ule mchamaa mwingine ambaye ako kwa hospitali alitokea huku upande wa nyuma.
Yeah.
Sasa wakati walikuwa wanakaribiana ni kama walikuwa na msoso, ilikuwa imeanza kitambo. Sasa wakati walikaribiana, ule mchamaa mwenye ambaye ako kwa hospitali akainua mkono wa kushoto, lakini before amsape, wakati amemkaribia kwa mashafu, akarudisha chini, akainua mkono wa kulia, akamuwekemesea hapa kwa ushafu.
Wa kushoto. Yeah. Yeah. Uh-huh.
Before ampige kwa ushafu, alimpiganga kwanza kwa utosi, akaanguka chini tu, sisi tukashtuka.
Yeah. Oh, huyu mwenye alitoka nyumba kutoka nyuma.
Ya akaanguka sasa, sisi tukashtuka.
Yeah.
Akakaa chini takriban dakika 30.
Yeah. Uh-huh.
Akaamuka yeye akiwa na hasira kama mori ameponda. Yeye kukasirika akakunja ngumi.
Mhm.
Tukitani anataka kumwekemesea, akarudi nyuma kwanza steps kama 3, alafu akarudi mbele, akamupika hapa.
Uh-huh. Yeah.
Tukasikia tu pap, akaanguka chini, akalia kwi kwi kwi, alilia mara 3.
Mhm.
Ule jamaa akaamuka na mkono akamshika koo, akamung'ata. Before astukie ni kwa sababu gani ameng'atwa, akasikia tu kwa kichwa pa, akafariki.
Mm. Mhm. Oh, yeye ndiye ali mm.
Wakati alifariki, tukapikia askari simu tukawaambia kuna msiba umetokea.
Mm. Mm. Yeah.
Maskari walichukua muda takriban dakika 47 kufika.
Sina la kuelezea mengi, ameelezea zaidi, sina la kuongezea kwako studio, nimemaliza.
Wewe umeleta nini West Pokot?